Ni Ayo TV na millardayo.com. Ni siku kadhaa zimepita sasa tangu Novemba 16, 2024 ghorofa lilipoporomoka pale Kariakoo na kusababisha vifo, majeruhi pamoja na mali za watu kuharibiwa. Sasa mitandaoni nimekutana na hii video ambayo baadhi ya watu wamelaani na kuonekana kuguswa na video hii, wakisema kilichofanyika si sahihi na wakishauri vitendo kama hivi visiendelee pale Kariakoo. Miongoni mwa walioandika kuhusiana na hili ni mmoja kati ya wadau wa muda mrefu wa muziki wa Bongo Flava nchini, G Lover, ambaye ameandika: da jamani, Kariakoo wananchi msilete matani na roho za watu, hii sio poa. Utani kama huu haufai. Yaani mtu anafanya kama ghorofa linataka kuanguka, anakimbia mbio na watu wengine wanaunga tela kujinusuru. Hii sio na sio la kulichekea. Serikali ichukue hatua kwa watu kama hawa, msifanye masiara na roho za watu. Kuna wagonjwa, kuna wazee hapo, si watapatwa na tatizo. Ameandika akiambatanisha na hiyo video, na ni video ambayo inaonyesha baadhi ya watu wakifanya utani Kariakoo kwa kujaribu kukimbia huku wakiashiria kama kuna tatizo, na kutokana na kile ambacho kimetokea wanasema okay, watu wananyoka kwa jani wanashtuka. Bado watu wana zile hisia za huzuni zilizotokea siku chache zilizopita, kwa hiyo wakiona kitu kama hichi huwa wanakimbia. Na video hiyo imeandikwa pale juu, jamani, Kariakoo hatupo sawa, watu wakipita wanakimbia tu Kariakoo nzima na sisi tunakimbia. Kwa hiyo hii ndio video ambayo imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wakisema sio sawa, na wakiwataka watu wa Kariakoo wasiendelee kufanya hivyo kwa sababu wanaweza kuleta madhara ya watu ambao bado wana vidonda vya maumivu kutokana na kile ambacho kimetokea siku za hivi karibuni. Mimi ni Bakari Chijumba.
Gani? Mtu anakimbia aongee wallahi. Ui. Hebu angalieni. Eh, Mungu wangu. Usiniomba. Tulivyokimbia. Nimetoka nikasimama pale nauliza nini?